Naam, karibu tena mtazamaji. Naona jumbe nyingi ambazo mmezituma, wengi wenu mmesikitika sana. Matthew kutoka Kambi ya Moto unasema Zubeda ni mshangao, Kenya hii yetu kweli nani ataikomboa nchi yetu? Hapa Kenya kuna sekta ambazo hazijali maisha ya watu. Yaani Kenya imekuwa mahali pa kutupa vifaa mbaya na ilhali tuko na viongozi. Pastor Kenneth Atonya anasema yuko Vihiga County, Mkenya ana shida kutoka sukari hadi unga, kutoka unga hadi madawa. Je, Mkenya afanyeje? Si Mungu atusaidie kama Wakenya. Mwingine anasema anaitwa Eva kutoka Mombasa, anasema uchunguzi ufanywe, hawa watu washikwe sababu ni ufisadi. Mwingine anasema mimi ni mgonjwa wa asma, natumia dawa aina ya Frano. Na nimekuwa nikitumia Frano ambazo zinatengenezwa na kampuni ya BioDeal ambazo zimekuwa zikinisaidia, lakini kampuni hiyo imefungwa. Imefungwa.
Haijafungwa, imebadilisha jina lake.
Imebadilisha jina.
Yeah.
Na kwa sababu nakubaliana na nyinyi kwa kuwa nikitumia dawa za Frano zingine huwa asma yangu inakuwa mbaya hata zaidi. Mwingine hapa na je, sisi kama wagonjwa tutafahamu vipi kama hii dawa ni bandia? Huyu ni Brayo wa Mwangale, Kamukuywa, Kimilili, Bungoma. Mwingine anasema KTN News, nina fatty liver, nifanyeje? Huyu ni Fred Otieno. James Rodriguez, hiyo ni tofauti. Mwingine anasema salimia daktari hapo, ni Brayo wa Mwangale. Tutakuwa tukiangazia maswali zaidi ambayo yanaulizwa na watazamaji hapa, lakini kwanza kabisa tumesema kuna dawa gushi ambazo zinaingia.
Sure, yeah.
Je, dawa hizi zinauzwa katika famasia, maduka ya dawa peke yake au pia zipo katika hospitali?
Yeah, so I mean, la kusikitisha ni kwamba, so kabla nijibu hilo swali, hata wataalamu wenyewe, madaktari, mapharmacist, la kusikitisha ni kwamba hata wao wenyewe hawezi jua gani ni, yeah, but ni wapi wanatoa madawa yao. Hilo ndio muhimu. Na muhimu kwako wewe mgonjwa, yeah? Ama wewe unamnunulia dawa mpendwa wako, yeah? La muhimu ni kuwa mko na pharmacist wenu, yeah? Mwenye una mtrust kwamba anakuzia, hata anaenda zaidi ya kukuuzia dawa. Because dawa pia vile nisema ni kama sumu, yeah? Ukishapewa kuna ma adverse drug reaction, kuna reaction unaweza pata, ama kuna vile unatumia inafaa kupunguzwa dose, ama uandikiwe barua urudishe kwa daktari tubadilishe hiyo dawa, vitu kama hizo. Wewe mwenyewe ukienda tu unanunua tu dawa bila kwenda kwa pharmacist wako, because wewe kama familia yako, unajua mimi familia yetu tuko na diabetes, mnafaa kuwa na daktari wenu, yeah? That's a physician, na daktari mwingine anaitwa pharmacist. Ushaona? Wafanye kazi kama timu moja, yeah? Huyu pharmacist anachukua responsibility kwamba hizi dawa nimekupa, nimezinunua mahali inafaa kukua, yeah? Na nakupa wewe, lolote litakalofanyika nachukua responsibility. Sasa wewe mwenyewe ukienda kununua dawa tu, unanunua tu hivi ukirukaruka, wewe mwenyewe ushachukua responsibility ni yako, yeah? Hatujui dawa umetoa wapi, hatujui tutakusaidiaje. Yeah. So kurudia swali lako, swali ulisema, oh yeah.
Niliuliza zinauzwa kwa maduka peke yake au pia zinapatikana mahospitalini?
Unfortunately zinapatikana, and that's why the entire sector, yeah, kwa masipitali, cause nyinyi kama wagonjwa mnaenda tu mkiuliza dawa cheap, yeah? So pia masipitali wanaanza kununua madawa cheap, yeah? Hawajui zimetoka wapi, yeah? Watu tu wanaenda wananunua ma briefcase suppliers, yeah? So the law in Kenya says there has to be a pharmacist mwenye ameleta dawa, yeah? But unfortunately, it's something opaque. You know, one of our values as a country is transparency. Tunafaa kujua dawa hizi, kama mwingine amesema hapo Frano, zinaletwa na nani? Who is the pharmacist? Ndio mimi nikiitumia, so msikia mgonjwa amesema natumia Franol ya kampuni hii inafanya na kampuni hii haifanyi. Mbona hii yenye haifanyi bado iko kwa market? Yeah? Tunafaa kujua ni nani pharmacist hapo, but ukienda pale ulize, hawezi jua, hakuna list for public viewing yenye nasema hii kampuni, hii dawa ni ya hii kampuni na ule yuko pale pharmacist ni huyu. Ndio maana tumchukue tumuulize swali, mbona hii dawa yenu haifanyi? Because dawa ni mingi, ziko nyingi, na regulator pale hana capacity ya kuenda kila mahali. Because ndio apatie hiyo capacity lazima tumpe tax pesa nyingi ya kufanya pharmacovigilance, kwenda kila mahali na kuchukua dawa zote na kufanya sampling.
Pharmacovigilance umuhimu wake pia ni wewe kama mgonjwa uko na role ya kufanya. Dawa umeitumia ukasikia haifanyi, badala ya kubadilisha uende kwingine, fanya ripoti. Chukua ripoti uipeleke pale kwa Pharmacy and Poisons Board ama kwetu sisi kama Pharmaceutical Society of Kenya. Tutachukua hiyo responsibility tufuatilie mpaka tujue ni nani aliletea hiyo dawa.
Na nitarudi katika hili swala kwa sababu tunataka kujua haswa ni kina nani hawa ambao wanaleta dawa gushi, iwapo tunaweza kuwajua.
Yeah. Sure. Yeah.
Tuangalie, umetutajia kidogo, lakini taratibu zipi ambazo zinastahili kufuatwa katika kuleta dawa nchini? Kwa sababu tulipoanza tuliangalia takwimu, 20% pekee ya dawa ndio zinatengenezwa hapa nchini, 80% tunaagiza kutoka nje.
Sure.
Ni taratibu zipi zinafuatwa katika kuagiza dawa kuzileta humu nchini? Nani huagiza?
Okay. Unfortunately Kenya tuna import madawa. But la kusikitisha zaidi ni ukienda manchi kama Malawi, yeah? Dawa za zile zimetengenezwa Kenya ni number 1 huko. So na sisi wa Kenya pia tungekuwa tunatumia madawa yetu yametengenezwa hapa, ingekuwa muhimu sana, inatusaidia na kazi, watoto wetu wataajiriwa because ma industries ziko zinatengeneza madawa, because 80% tunatengeneza dawa za India, za Germany, za wapi, tumepea wao wengine kazi na sisi ndo tunatumia, yeah? So kuna hiyo aspect ya if hiyo 20% tuki-increase, tutajisaidia sisi kama Wakenya na makazi ndio, na muhimu ule pharmacist mwenye ametengeneza hiyo dawa yuko hii nchi yetu, tunaweza mpata. Kama dawa ametengeneza dawa gushi, tutachukua hata license yake tuitoe. Hizi dawa zinatoka nje, lazima mtu aende apate kibali kwenye Pharmacy and Poisons Board, yeah? Atapewa kibali, yeah? Na hiyo kibali umesema mimi kama pharmacist nimeagiza hizi dawa kutoka hii nchi. Pharmacy and Poisons Board itaenda kwa hiyo nchi angalie kuna manufacturer kama huyo kwa hiyo nchi, yeah? Na wanafanya zile procedures za kutengeneza dawa halali, yeah? Kisha wakuje wakupe kibali. Sasa wewe utaanza kuimport dawa. Unfortunately, dawa zile zinakuwa imported ni nyingi, kama in the region kama 10,000, yeah? Dawa tofauti, yani tofauti, si ati dawa tofauti na pia ndani ziko na viwango vyake, yeah? So unaweza imagine hatuwezi enda kwa hizo manufacturers wote. We can't go to all those manufacturers. It was a free market, yeah? So wana send sample. So watatu, ile sample ya kwanza ndio watakupea sample poa. Utafanya utafiti upate kwamba iko sawa, uwape kibali nini nini. But kwa sababu nyinyi kama Wakenya mnaenda tu pale mkiuliza dawa cheap, dawa cheap, dawa cheap, yeah? Kenye kinafanyika ndio wataanza sasa kupunguza. Kwa sasa cheap inamaanisha nini? Lazima upunguze viwango, yeah, za the active ingredient, yeah? So wewe kama Mkenya ni muhimu ukienda kununua dawa. So kabla nifike hapo, so umeuliza procedure kuleta dawa Kenya, yeah? So dawa ikishafika hapo, unfortunately ile post market surveillance haijatosha, yeah? Yes, the regulator needs to employ more pharmacovigilance, yeah? Na hiyo inahitaji pesa, yeah? Ni inahitaji more taxes. Tukianza kutaksiwa kama Wakenya ushuru, tunaanza kulia, yeah? But sasa tuko na role yetu ya kuplay, yeah? Ile dawa ukitumia usikie haifanyi, yeah? The first instance, yeah? Unatumia dawa ya kuzuia ulcers, unatumia, inafaa kutumika 24 hours, unatumia leo asubuhi mpaka kesho tena asubuhi. Basi umetumia kwanza leo, tena unatumia tena saa 6, tena unatumia tena jioni, na yani haikusaidii. Unafaa kuchukua hiyo sample upeleke kwa, so hiyo ndio pharmacovigilance, yani kama nyumba kumi, kama wewe kama mwananchi unaweza pia saidia, sio kusema yeah.
Lakini unajua nimengoja ufafanue ndio niulize hili swali, na nimependa vile umemaliza kwa kusema kwamba mwananchi pia achangie, na ni huyu lakini mwananchi ambaye anatozwa pesa ambazo zinaibwa.
Yeah. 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 Yeah.
Umetueleza kwamba ni bei ghali, amba haiwezekani kuchunguza, lakini unajua labda nikuelekeze kwa katiba, tujikumbushe kwamba inasema una haki ya kuishi na ni jukumu la taifa kuhakikisha kwamba haki maisha ya binadamu yanatunzwa.
Yeah. Yeah. Sure, sure. Yeah.
Inakuwa vipi kwamba tunasema ni sawa, ni kama tunapuuza dawa zinaletwa, ndio ni nyingi, tunasema hatuwezi kuchunguza, lakini ni hizo dawa ambazo zinaweka maisha ya binadamu katika hatari.
Yeah. Yeah. Hatari, yeah.
Unaona, si kwamba ni ukosefu wa uwajibikaji huo?
And I think kuna mtazamaji mmoja hapa alisema Watu wanafaa kufunguliwa mashtaka. Yeah, I think that's important. Leo asubuhi tumeona Patel kutoka Solai, watu wa Warma walikuwa hapo, watu wa Nema, wote wamekuwa kizimbani, yeah? So sisi tunasema hivi, kunao wale state officers wamekuwa charged with ensuring that health is of the highest. Because katiba inasemaje kwa article kipenge cha 43(1)(a) ya Constitution ya Kenya? Wewe kama Mkenya uko entitled to highest quality of healthcare, si ndio? Na wakati huu tunasema universal healthcare. Universal healthcare ni quality healthcare, pia madawa yaliyo affordable na yako available penye huko, yeah? So ukishasema maneno ya quality inamaanisha hiyo dawa inafaa kuwa genuine, yeah? So ule mwenye alikubalisha dawa sio genuine, yeah? Ni nani? Yeah? So na sasa tunasema sisi kama wewe kama mtazamaji, wewe kama Mkenya, ile dawa uliitumia ukasikia haifanyi, ilete kwetu, yeah? Ili tumpeleke kwa kiongozi wa mashtaka afungue kesi, ajue ni nani alikubalisha hiyo dawa iingie hapa. Kwa sasa hatuwezi kaa tu tukilia tukisema oh, tusaidie tusaidie. Pia sisi tuko na, kwa sasa mimi siwezi jua kwa situmii hiyo dawa ya kansa, yeah? Ni wewe unatumia. So na wewe haukuji kwangu, kazi tu ni kwenda kwa wenye wanakuzia cheap. Hata how commit, you're not committed to one pharmacist. If you're committed to one pharmacist, nitajua mbona tumekaa na wewe miezi 3, nini pressure yako haishuki, sukari yako haishuki. Na nikishaona hivyo nitaangalia hii dawa nilinunua kutoka wapi, yeah? Nikishapata hapo tunaweza sasa, unaweza ta kesi kwetu kama Pharmaceutical Society of Kenya, tumpelekee kiongozi wa mashtaka ajue ni nani aliye, the same way walifanya na sukari, the same way sasa wamefanya na Solai, wataenda wapate ni nani. Na wakishampata tutajua Wakenya hao state officers wenye tumewapea mamlaka ya kutusaidia madawa yakiingizwa Kenya, wataanza sasa kujua kwamba Wakenya wameamka.
Lakini si tunajua ni kina nani wanaagiza hizi dawa.
Yeah.
Ulipokuwa ukitueleza kuhusu taratibu za kuleta dawa, si tunajua ni kina nani?
Yeah.
Ikifikia mahali ambapo pia rais anasema kuna dawa gushi nchini, ni kumaanisha kwamba uchunguzi umefanyika na ikabainika kuna dawa gushi, na unajua kwamba uchunguzi umefanyika na ikajulikana ni nani wameleta hizo dawa.
Unfortunately, yeah. Yeah.
Basi mbona hatuoni hatua zozote zikichukuliwa? Ama hatujui ni kina nani, zinaletwa tu?
Maybe hatujui kwa sababu maybe NSIS wanajua kwa sababu rais anajua. So watusaidie, watupe hizo, watupe hiyo ripoti tu, kama sisi kama wataalamu tufanye tests na tumpelekee kiongozi wa mashtaka, yeah?
Tuko na uwezo wa kufanya hizo test hapa nchini?
Tuko na National Quality Control Lab, tuko na lab meds, tuko na lab drug, the labs, lab inaitwa kwa Kiswahili mahabara yako mengi, ya.
Maabara.
Na once you give us the report and they are WHO qualified, pre-qualified, yeah? I think ziko kaa tatu Kenya. Tutawapelekea wafanye hizo tests, watuambie hii dawa iko 40%. Kama iko 40% instead of 100%, tunapeleka ripoti kwenye nini? Kwenye kiongozi wa mashtaka. Lakini tayari tushapata ripoti kama hizo. Na hizo sasa, kama tumepata ripoti ya dawa ya dawa fulani ya kisukari, ya? Hiyo ripoti sasa ina undergo analysis, yeah, because I think 2 weeks ago tulikuwa kwenye media tukisema Wakenya tupatie ripoti, wakatupatia ripoti. So tunaambia Wakenya tafadhali toa ripoti zaidi. Kama huyo mtazamaji alisema anatumia Frano na haifanyi, atupatie sample. Kisha sasa sisi tuende kwenye market tuchukue sample ingine tupeleke ifanyiwe test, tupelekee kiongozi wa mashtaka ripoti na pia Pharmacy and Poisons Board.
Naam, na mtazamaji, tutarejea na mengi zaidi. Naona wengi wenu mnachangia kwa njia moja au nyingine. Endeleeni kututumia kauli hizo, tutarejea na mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.